Well, trust your Friday and your week has been productive. It has been for us here at Maisha Television Kenya Newsroom. And this is how the news and update is shaking up to be. UDA bigwigs, among them Laikipia Women Representative Catherine Waruguru, lost a bid to defend their seats on the United Democratic Alliance UDA ticket. Also tonight, Kenyans now have up to October 15th this year to have their details updated by the respective telecommunications companies. This is after the Communications Authority CA extended the SIM card registration by 6 months. Well, we have these and many more stories prepared for you tonight. And remember also we have our special two segments, that is education segment and My Hustle, My Story. Welcome to the unbiased, authoritative and incisive bulletin that airs Monday to Friday at 8 p.m. and 9 a.m. and on weekends, that is Saturday and Sunday at 9 p.m. My name is Rida Kering Chebet. All right, welcome on board. A number of seasoned politicians have lost in the United Democratic Alliance UDA nominations that were conducted on Thursday, April 14th, even as the party continues with the tallying of results from other areas. A number of big names that graced Deputy President William Ruto's event have been flawed in the nominations. Among vocal politicians who have lost in the United Democratic Alliance party primaries is Laikipia Women Representative Cate Waruguru, Naivasha Member of Parliament Jane Kihara, who was also trounced by her predecessor John Kihagi, Elgeyo Marakwet Senator Kipchumba Murkomen's aide Adams Kipsanai also defeated two-time Keiyo North Member of Parliament James Murgor to bag the UDA party ticket. Brian Gard with more on that story.
With the results of the just concluded United Democratic Alliance UDA party nominations trickling in, a number of aspirants continue to point out some forms of rigging, even as big politicians lose out. The exercise was held on Thursday, April 14th in 37 counties, began in what some said was a chaotic manner, as some aspirants claimed electoral malpractices.
Mama kwa chama ya UDA na wame unleash violence kwa wengine, wewe tayari tunakutoa kwa chama.
Claims of pre-marked ballot papers, ugly confrontation and rigging allegations marred Deputy President William Ruto's United Democratic Alliance nominations.
We are hoping there's going to be a good turnout, but we are having a number of issues. For instance, there's a polling station called Tengecha, where we have found all other ballot papers except for the MCA position. And so the position there is we cannot continue with the voting until we get the ballot papers for that particular post.
Even as some aspirants continue to raise complaints about the results, we took a look at the big names who have lost the primaries. The Soy Member of Parliament Caleb Kositany is one of the close allies of the Deputy President William Ruto in the Rift Valley region, and he was seeking the UDA ticket to contest for the Uasin Gishu gubernatorial seat in the August polls. Kositany later on took on trailing his main opponent Jonathan Bii after the loss.
Nimesema wazi kwamba mimi nikiwa mgombea kiti na tukiwa wagombea 7 katika chama cha UDA, tutajua ni mmoja ndio atashinda. Wakati niligombea nilikuwa najua kutakuwa na wengine, lakini najua kwamba ni mmoja atashinda. Yule atakuwa ameshinda, tutamuunga mkono kwa sababu hiyo ni demokrasia ya chama chetu cha UDA, na ni demokrasia. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Tumemaliza campaigns, sasa tunaomba wafuasi wetu wajitokeze waende wapige kura, na tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie pia tupate kiongozi ambaye atalinda maslahi na haki ya kila kabila ambaye inaishi katika kaunti yetu ya Uasin Gishu.
The outspoken nominated Senator Isaac Mwaura, who sought to represent the Ruiru constituency in the National Assembly, has lost the UDA nominations to Simon King'ara. Speaking on the results of the outcome, Mwaura called for its nullification, saying the exercise was not free and fair.
Kwa hivyo tunajua hivi upande wa Wendani na Keo uchaguzi ulianza saa 9 ukamalizika saa 11, na kule Mwiki haujaweza kufanyika, watu hawakupatiwa nafasi ya kuchaguana.
The loss of Mwaura came as a big shock, as he had launched house-to-house campaigns to marshal support for his umpteenth bid for the Ruiru Member of Parliament seat.
Anthony Mutahi, 2,701. Waruguru Catherine Wanjiku, 5,595.
The outspoken Laikipia Women Representative Cate Waruguru has also lost the nominations. The lawmaker was seeking the UDA ticket to contest for the Laikipia East Member of Parliament seat.
La kushangaza kwa Paul's Diary, it is that Jogwini polling station haikuwahi funguliwa kwa sababu wale watu ambao walitumwa pale na idara na UDA chini ya NEB waliweza kufurushwa, wakanyang'anywa makaratasi yale ilikuwa ni halali, na watu wengine ambao walikuwa wameandaliwa pale wakiongozwa na mfanyikazi mmoja ako chini ya ofisi ya Mheshimiwa Ali Amin Dedi waliweza kufurusha wale maafisa, kuwaumiza, kuvunjavunja ile debe na kuweza kupotea na makaratasi ambayo ilikuwa ni legit. Nataka kusema hivi, hakuna mtu ambaye ako hii Kenya ama katika Laikipia East hajaniona kung'ang'ana kwangu, kujitolea kwangu, kujituma kwangu kama mwanamke kwenda kutafuta kura. Na niambie mahasidi zangu kujaribu kunipaka tope ya kwamba mimi nilikuwa naiba kura, nataka kuambia hivi, Mungu atawaanika na ulimwengu itawajaji very harshly.
She garnered 5,595 votes against her main opponent Mohamed Amin, who got 12,743, while Kimaru Mutahi came third with 2,701 votes.
I've run elections, I mean, 4 elections before.
The former Energy and Devolution Cabinet Secretary Charles Keter, who was eyeing the Kericho governor's seat on the UDA party, has also lost the nominations. According to reports, the ex-CS has lost UDA nominations to Evans Mutahi, who recently organized impromptu fundraising for his campaigns.
The way it is, I think nobody will complain.
If other counties, aspirants and CROs agreed on the presiding officers and the ROs, that is why the exercise is smooth.
The former Kenya National Union of Teachers KNUT Chairman Wilson Sossion decamped from the ODM party to contest for the Bomet senatorial seat, which has become a casualty of the chaotic Bomet nominations. Earlier on, the outspoken unionist has called for the suspension of the exercise, claiming that some ballot papers were pre-marked for certain aspirants.
The NEB, that these ballot papers are actually ballot papers of UDA and they are serialized. And you can see they are marked in favor of particular candidates. There is already a defined lineup and a team within this arrangement.
The UDA party, led by the Deputy President William Ruto, has since announced to postpone its nominations in areas that were affected by the chaos to Tuesday 19th.
And we have had challenges. We've had to postpone a few areas that the chair of the board has announced here. And we've had challenges in between 100 and 200 polling centers out of the 16,000. As we talk in this press conference, there are areas in Nyandarua, in Embu, in some parts of Kiambu, in some parts of Bomet, that people are still voting to demonstrate the overwhelming support that this party has received across Kenya. Many of the activities have gone on smoothly, sometimes unnoticed, in Kilifi, in Mombasa, in Kwale, in Kisii, in various parts of Western Kenya, in Busia, in Kakamega.
Other parts of Kenya. And I want to say I am a very proud member of UDA.
Maisha Television, Brian Gad.
Well, and still in UDA nominations, it was a joyful moment for Honorable Evans Manyirira, an aspiring MCA of Musikoma Ward in Kanduyi Sub-County, after winning the nomination, which was conducted on Thursday. Nerima Wekesa brings us that report.
Joy filled Musikoma Ward in Kanduyi Sub-County in Bungoma after the winning of Evans Manyilila during the UDA nominations held on Thursday.
Kwa majina naitwa Evans Manyilila, mkaaji wa Wekeleha na tena mgombea wa kiti cha MCA Musikoma Ward. Mimi leo niko na furaha kubwa sana kwa sababu nimepita hii nomination ya UDA na nimepewa certificate kugombea sasa kiti cha Musikoma kwa tikiti ya UDA.
Manyilila, popular known as Buhuru, appreciated the UDA members in Musikoma Ward for granting him the ticket to vie the MCA seat in UDA.
Kwanza niliresign kama mfanyakazi wa county government na nikakuja kugombea hii kiti, na nimeenda nimetembea kwa watu na watu kweli wameonyesha nia ya kunipea hii kiti, kwa sababu ndipo wamenipitisha kwa hii nomination.
Na mimi kwa majina naitwa James Mkabi Nyonje, mimi ndio chairman wa UDA Musikoma Ward. Kweli wakazi wa Musikoma wamefanya jambo la muhimu na wameamua kama wakaaji wa Musikoma, kwa sababu wewe kama unaumia kwa kidonda, wewe mwenyewe ndio unajua kidonda inakuuma namna gani. Mtu hawezi toka nje ajue wewe vile na kidonda inakuuma. Ukivaa kiatu, wewe mwenye umevaa kiatu ndio unajua inakufinya wapi. Sasa watu wa Musikoma walikuwa wanavaa kiatu na wafinya, ndio tukaamua sasa tujaribu tutafute kiatu yenye itatosha kwa mguu. Na mimi na uhakika na niko na imani na watu wa Musikoma ya kwamba kiti ya Musikoma itaenda kwa UDA kupitia kwa Mheshimiwa Manyilila.
In his manifesto, the aspirant promised the electorate that he focused on education by giving bursaries to students.
Hao wakaaji wa Musikoma wako na shida moja sana na wanalia sana, ugawaji wa pesa ya bursary. Bursary zinagawanywa kwa wale watu wenye wanafanya kazi, sio wale watu wenye wanastahili. So hiyo jambo naenda kuhakikisha kila polling station pesa yenye imetoka tunagawa hiyo pesa kulingana na kila polling station vile watu wamepiga kura. Alafu nitakuwa na kamati yenye takua hizo au mtu mwenye anastahili kupewa hiyo bursary. Wakishamaliza ndio hizo fomu zipelekwe kwa administrator.
He also promised steady water supply, electricity and women empowerment through women self-groups.
Kwanza mahali nakaa hapa saa hii mvua ichaanza kunyesha sana, tuko na shida ya maji kwa wamama. So maji ni shida Musikoma wote, sio Wekeleha peke yake, kuanzia Namisi mpaka Namamuka tuko na shida ya maji. Ya pili, mama, tuko na pesa huko ambayo inajulikana kama trade loan. Alafu tuko na kwa Ministry ya Culture, tuko na kwa social services, tuko pia na pesa yenye wanapea wamama wale wenye wamekuwa registered hii vikundi vikundi. So nitajaribu kusukuma hizo pesa siingie kwa wamama kupitia wale wenye wanafanya biashara na wale wenye wanakaa vikundi iwafikie.
Youth taking large percentage of the Musikoma population, Honorable assured employment to jobless youth.
Jambo moja yenye tunaweza saidiana Na hao vijana ngao siwezi maliza hao. Ya kwanza nataka kuanzisha kama ka workshop au ka factory ka kushona viatu, badala ya kutoa viatu Limuru, pia Bungoma iwe natengeneza viatu, ikienda watoto wakienda shule wanunue viatu kwa bei rahisi. Tuko na mawe, hata mkiona Musikoma iko na natural resources. Tunataka kupatilisha hii mawe iwe kazi kwa vijana, kwa sababu ukiona hii mawe vile wataalamu walikuja wakapima, wanasema hii mawe ni nzuri sana ya kutengeneza tiles. So najaribu kutafuta wawekezaji wakuja waweke hapa ka factory ka kutengeneza tiles, na zingine tufanye vile wanafanya Bwema, itasaidia kupunguza mambo ya vijana ajira.
The leaders present during the event lauded the great support Musikoma residents gave to their own son during the nominations.
Wakazi wa Musikoma wote na mheshimiwa wetu Evans Manyila ambaye ni mheshimiwa mtarajiwa katika bunge ya kaunti ya Bungoma, Mheshimiwa Onyanje ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama cha UDA. Nataka kuchukua fursa hii kama kiongozi wa vijana kurudishia wakazi wa Musikoma asante kubwa sana kwa kazi ambayo mmeifanya jana. Mmefurahi? Mimi siku ya leo nataka kuhakikishia kwamba ile kazi yenye mmefanya jana imeonyesha kwamba dhahiri kwamba tarehe 9 UDA tunachukua hii kiti. Mko na furaha? Tunachukua hii kiti. Kwa hivyo mimi nataka kuomba Mheshimiwa Evans Manyila kwamba ukichukua hii kiti, sisi vijana wa Musikoma tumeumia. Tumeumia sana, na vile unajua sisi ni mahasla. Tunataka sisi mheshimiwa ukienda utukumbuke.
The leaders call on the Bungoma County to give the Musikoma Ward electorate as a chance to elect the leader of their choice.
Kwa hivyo naomba wakaaji wa Musikoma Ward, Mheshimiwa Makari tumempenda, ametufanyia kazi. Kama muda wake imeisha, ashukuru watu wa Musikoma, aambie asante kunipa mali na nimeenda namna hiyo. Jambo la pili, Mheshimiwa Manyila, umeona jambo ambao Makari alifanyia watu wa Musikoma. Usiingie kwa ofisi ya MCA waanze kupiga governor vita, na usahau watu wa Musikoma. Kwa hiyo vita yote watu ndio watakuwa na shida. Sawa sawa. Kwa hivyo tunakuhimiza kwa heshima ya unyenyekevu. Sisi tunaona mbele mahali tunaenda, hatukuja hapa kupangwa, tunaenda kupita kura bila wasiwasi. Yaani kembole kwa bandu befwe omanye fwefwe na kulyana mundu alakilanga ali khuliteketeke. Nataka hata governor unijue today. Sisi tunataka tuchape kazi na wewe kazi yenye umefanya inaonekana. Si ni ukweli? Na sataki leo hata iwe Mheshimiwa Mbinga alikuwa meya na asikuje kutuambia sisi atipikia Mbinga, atuachie Musikoma sisi wenyewe tucheze draft yetu. Sikalikario? Mbinga sa ali wefwe. Manyila sa ali wefwe. Haya, msafara imekuja kwa watu wawili. Sikalikario? Tuchape kazi. Mheshimiwa Governor, kuomba kwa unyenyekevu. Leo wewe ni mkaaji wa hapa. Umekuja Musikoma leo na tuko Wekelekha Primary. Wekelekha Primary. Tunakuomba kwa unyenyekevu. Sisi tunakuunga mkono, na ukiingia pale usiombe kura ya MCA ama rais. Rais sisi wenyewe kila mmoja atachagua, hatupiki suti.
For Maisha Prime News, Maisha Television, I'm Nerima Wekesa.
United Democratic Alliance UDA is facing a backlash in Mombasa County for conducting primaries which were marred by irregularities. The party is now staring at possible fallout in Mombasa after angry aspirants and their supporters protested after the just concluded party primaries and threatened to ditch the party if their grievances are not addressed.
First, we were promised to use IEBC na register ya chama, but it did not happen. Second thing, me as an aspirant nimefika kwa kituo naambiwa jina langu hakuna kwa register, and I'm a registered voter. Kama jina yangu hakuna, sijajipigia kura mpaka saa hii, nani atakayenipigia kura? Second thing, my family itself wameshinda wakivote kwa kituo hii more than 3 to 4 times, na leo wamefika wanaambiwa majina hakuna.
Others wamekuja, jina iko pale, ID number ni nyingine. Hii yote ilikuwa ni uhuni tunachezewa. Nimejaribu kumfikia my governor but ni kimya mpaka sasa hii. Nikamfikia pia county coordinator Samir, akaniambia anafuatilia, ni kimya mpaka sasa hii. At 12 noon Hassan Omar Sarai na huyo aspirant na Bill mwenye amepewa ticket wamehold press kwa kituo moja Sakina. That's impossible.
Sisi tumekufa naye Sarai, lakini tunaona sasa ametumwaga, na sisi tunasema ya kwamba huu ujumbe umfikie William Samoei Ruto hapo alipo na viongozi wote wa UDA, kwa sababu tuna imani haya yaliyotendeka leo Bwana Ruto hayajui na viongozi wa UDA hawajui na ofisi ya UDA haijui. Hii ni mchezo ambao umechezwa Mombasa County, ukitoka kwa wale wahusika, ikianza na coordinator Samiri, yeye na watu wengine, na tumeona paka macoordinator wakitembea kwenye vituo, na wakati tulikataa sisi coordinator asitembee kwenye vituo.
Kweli naona hapa kwenye hiki chama kuna matajiri ambao wanafanya biashara ndani ya hiki chama. Bwana DP, naomba uliangalie hili swala na ulikodolee macho kwa macho mawili. Una intelligence nzuri sana na imani, na tulikuwa na imani na wewe na bado tuko na imani na wewe, lakini uchaguzi wa leo haukuwa sawa kwa kila mtu. Ingekuwa kama pengine walikuwa wana selected aspirant ambao walikuwa wanamtaka, basi ni bora wangezuia ile pesa zetu, wange reject kuliko kututumia kwa vibaya, maana pesa yetu tumetoa, tumetumia wakati wetu. Kama ndugu zangu ama wenzangu walivyosema pale awali, tumetoka na chama kukiuza miaka miwili. Inasikitisha sana kuona mtu mmoja ama watu wawili wamekuja pale kukiharibu chama kwa miezi.
Now away from nominations, Kenya's largest telco Safaricom has bowed to pressure from Kenyans and opened an online portal for SIM card registration. The move comes on the deadline day issued by the Communications Authority of Kenya CA, requiring Kenyans to register their SIM cards afresh. Safaricom, which boasts of over 40 million subscribers countrywide, has been asking Kenyans to physically present themselves to their shops and agents for registration exercise. This is unlike Telkom Kenya and Airtel Kenya, which have been allowing their customers to submit their details online. On the portal, subscribers will be asked to enter their phone numbers, after which they will be given a one-time password OTP, which they will use to log in. The portal will return the number registered under their ID number. They will then be required to upload a documentary proof that the ID is theirs, which in this case involves an ID copy or passport. ITCS Joe Mucheru had earlier ruled out the possibility of extending the deadline for registration following the long queues in some parts of the country as Kenyans sought to beat the deadline. However, on Friday, April 15th, the CA announced the extension of the SIM card registration deadline by 6 months to October 15th, 2022. And President Uhuru Kenyatta has called on Kenyans to uphold a spirit of peace and selflessness during the Easter holiday weekend. Speaking during the beginning of Good Friday as celebrated across the world, President Uhuru Kenyatta recounted the biblical teaching of Jesus Christ as he urged citizens to share with the less fortunate in the society. The head of state intimated that Christ had given himself up to die for the healing of the world and not its destruction.
Pahali ambapo tupo, we have taken many steps forward, many steps forward. We have achieved a lot together. Kuna maendeleo katika sehemu za taifa letu la Kenya, pahali ambapo wengi hawakuamini waweza waone stima ama barabara. Leo hii wanaenjoy haya. Kuna wengi ambao kwa sababu ya mgawanyiko wa siasa walikuwa wanafikiri ya kwamba hatuwezi tukae kwa meza moja na tukule pamoja. Leo hii angalia, tuko na Joho amekaa hapa na tumepingana kama sijui nini.
Tuko hapa na Abdul Swamad ambaye tumepingana sijui kama nini, lakini we are together. Why? Because we have been able to elevate the country beyond the individual. And we have been able to see that our unity of purpose as a nation is much better than an individual's ambition. Na mimi kama nina ombi kwenu nyinyi Waislamu, ndugu na dada zangu wa taifa la Kenya, kama nina ombi, ombi langu ni tuendelee kushirikiana, tuungane na tuwe na mwelekeo ambao tunajua ya kwamba hautakuwa mwelekeo wa makelele, utakuwa mwelekeo wa kuendelea na amani na umoja wa taifa letu la Kenya.
Siaya Town streets came to a standstill as the winners of the ODM party primaries led their supporters in celebrating their victory. Alego Usonga parliamentary nominee Samuel Atandi, Gem Elisha Odhiambo and Siaya Township Ward James Otare took to the streets to thank electorates for their victory.
Let me take the opportunity to thank the people of Gem and their indomitable spirit in ensuring that things work together for good. The election yesterday in Gem was peaceful compared to 2017. I went to the 26 polling centers without an iota of doubt that the people of Gem wanted peace. I believe that the people of Gem have made a statement that Gem is for all of us. Whether you win or lose, it's like a football match. Sometimes you cry foul, but the announcement has been done. So it's better you join the team to take Gem to greater heights. I think all the candidates are lost. I realize that 4 candidates for MCA's position lost. We lost Abigail from Central Gem.
I want to urge William Ruto and his UDA party, because there are only two powerful parties now in Kenya, ODM party and the UDA party. We want to ask the UDA party to come for benchmarking in the ODM party so that they can learn how to conduct free, fair, verifiable and competent elections. Siaya County is an ODM party zone, and we want to ask all our members within the county to ensure that they elect only ODM candidates. ODM, ODM, ODM.
All right, that story takes us for a short commercial break. Maisha Prime News will be back shortly.
When it comes to technical training and research in science, technology and innovation, you can trust Matili Technical Training Institute, whether it's certificate or diploma in institutional management, automotive engineering, mechanical engineering courses, electrical and electronics engineering, information and communication technology, building construction and civil engineering, business studies, among many. We provide the best practical training and theoretical knowledge. Our exams is from the trusted examination bodies, among them NITA, KASNEB, NEC, among others. To apply for admission at Matili Technical College, visit our website www.matilitechnical.ac.ke. You can also call us on 0721 664 708 or 0724 402 786. You can also send your application to PO Box 76 5204, Kimilili, Matili Technical Training Institute, located in Kimilili constituency in Bungoma. Matili Technical Training Institute, a center of excellence in mechanical engineering. Welcome to Millennium Diploma Teachers Training College. Millennium Diploma TTC has been instrumental in producing diploma teachers for secondary schools in Kenya in sciences, languages, and humanities.
Millennium Teachers Training College is located in Musikoma Ward in Bungoma County and is registered to offer diploma in counseling, community health and nutrition, business management, tourism management, artisan in construction technology, artisan in storekeeping, and artisan in catering and accommodation operations. For application and more information, call 0727 626 614 or 0707 542 507. You can also send your email to millenniumteacherscollege@gmail.com. You can visit the facility at Musikoma Ward in Bungoma County. Welcome to Millennium Diploma Teachers Training College. Maisha TV sasa ni bora zaidi.
Nitakuja kukuua kama sio kimwili, kiroho.
Yaani ninahisi kabisa hata mimi na wewe tutapokuwa pamoja. Hivi nikifanya kitu chochote ndani kwako itakuwaje?
Maisha Swahili.
Swali hilo alihitaji majibu.
Mdomo mnaushona ndugu yangu. Kama maisha ndio nimeshapata na nimeyapata kupitia bahati yako.
Tusidanganyane.
Wewe ndio chanzo cha kumharibia mwanangu maisha.
Ndio Mr. Kanijo bwana.
Vijana wa kiume hasa waliotimia wamegeuzwa wanawake.
Na sijui umetokea wapi wewe mzee kuja kutia dosari maisha yako.
Uzee mwisho Chalinze hapa alikuja Dar es Salaam wote vijana.
Mimi ninachotaka kujua ni nini ya hatima mahusiano yenu.
Yaani swali hilo ni sawa na kuuliza samaki anapatikana baharini au vipi?
Unaifanyia mzaha?
Sikutaka tena kuendelea kuwa fala kama unavyonichukulia. Niache, niache kipofu.
Tazama, furahia katika Maisha TV.
Welcome back. You're definitely watching Maisha Prime News, and my name is Rita Chebet Kering. Today on our special feature, Brian Gard gives us an highlight on how climate has impacted agriculture in arid and semi-arid areas across the country.
In 2015 and 2016, drought had hit Kenya in a bad way that the community's cries were huddled over. The environment was destroyed and the water tables gone down, grazing land worn out, leaving communities with nothing to turn to. During this time, arid and semi-arid areas recorded a poverty level of 8.1 compared to the natural level of 49.5%. This year seems no different. The story of arid and semi-arid areas in Kenya has for many decades been that of drought and food insecurity. These have been hit by the regular occurrence of drought due to erratic rainfall. Access to water for domestic and agricultural use has been a major challenge. These prolonged drought have crippled effects on food production and contributed heavily to the poverty levels in the area. At this time of the year, most rivers in Kenya are dried up and residents have been experiencing a long dry season, anticipation for rain long. For many, food aid is their only hope. However, not everybody is depending on the food aid. Some farms are lush, green, with variety of food crops. This farm lies by the side of this dry river, from where farmers get water for irrigation. You might wonder, how is this possible yet the river is dry? Well, beneath the seemingly dry sandy riverbed lies the answer. Water. A valuable commodity that is making all the difference. Over 10,000 farmers in arid and semi-arid areas have benefited from this smart water capture technology. This project was introduced by ADRA Kenya, a non-governmental organization that is changing the lives of people so profoundly, enabling them to help themselves and create a positive change around them.
We call it drip irrigation. For the last 3 years, ADRA has constructed 6 sand dams along different rivers in Kenya to help farmers have access to water even in dry seasons. But what exactly is a sand dam? It is a concrete wall built across a sandy riverbed where water is collected during rainy seasons and used during onsets of the dry seasons. In many of these sites, farmers access water barely 1 month after the cessation of rains. But with the help of these sand dams, farmers have access to water throughout the year. In each of the sand dams, demonstration and model farms are established where farmers are trained on modern farming techniques, a learning center where farmers learn together and later implemented at household levels in individual farms. More than 5,000 individuals have been trained on food production through water-fed agriculture and are currently disseminating land technologies to other farmers. 7,000 smallholder farmers have already established vegetable gardens and fruit tree orchards and are now recording increased agriculture production, which has consequently resulted in increased household income. To ensure even greater yield, farmers are applying reforestation and soil enrichment techniques that seek to rehabilitate degraded lands. Several fruit nurseries have been established and produced more than 20,000 assorted seedlings in the last 12 months. The project, which has formed village marketing models where farmers come together and are trained on marketing strategies on farm produce to avoid exploitation from middlemen. These technologies should continue being implemented in additional counties that are seemingly affected by the effects of climate change. Maisha Television, Brian Gad.
The Nairobi Metropolitan Service NMS Director General Mohamed Badi has stated that the health service in the capital has improved significantly since NMS took over the vital docket. Speaking at the Mbagathi Hospital Strategic Plan launch, Badi maintained that they will ensure that Mbagathi becomes the state-of-art health facility in the country.
In terms of hospital supplies, since NMS came into office, there's been improved availability of drugs, non-pharmaceutical lab reagents, and other requirements. This has significantly improved service delivery and revenue collection in the hospital. It has also improved the capacity of the hospital to give in-service training to interns. And this is where I would like to challenge our universities, especially I know Kenya, I mean, Nairobi University has been the only one that has offered services of interns to the hospital, but it's not yet there. So I have challenged the board of Kenyatta University Hospital and JKUAT to extend their services to Mama Lucy, Mbagathi, and Mutuini.
Tunaangalia pia kutengeneza management ambayo ni it's more efficient, sustainable, lean, na pia tunaangalia ku automate ama kuweka ICT kwa hospitali, ndio mtu akikuja angojei kwa laini sana, kwa sababu daktari ama muuguzi bado anaandika. So haya ndio baadhi ya vitu ambao tumeweka kwa mwongozo mpya ama strategic plan.
A hospital like this one is not able to fund itself. So we still depend on the same leaders to provide the funding and the capacitation. In our strategic plan, we have listed The improvement in infrastructure and the timelines by which we'll be able to achieve them.
This is huge. I know a lot of people, when they see it from outside, they might think it's just another ceremony. When we took office, slightly over 3 years ago, this was one of our bucket list, and actually we've achieved it. We had four, but that's not as important as this. But the other three achieved, which has enabled this to be successful. It was not by accident, as I said earlier. It was by design with very effective policies and discipline.
Christians across the world today observed Good Friday, one of the most important and solemn days of the year for the community, to commemorate the crucifixion of Jesus Christ, his passion and suffering. Kenya is among the countries observing Good Friday as a national holiday on the Friday before Easter. The annual holiday commemorates the crucifixion and death of Jesus. Good Friday is marked with fasting and prayers, as well as processions reenacting the crucifixion through the way of the cross. The most important events in Christianity are the death and later resurrection of Jesus Christ, who Christians believe is the Son of God and whose life and teachings are the foundation of Christianity. Philip Simiyu brings us that story.
Kenya joined other countries in observing Good Friday as a national holiday on the Friday, April 15th before Easter. Annual holiday commemorates the crucifixion and death of Jesus Christ.
Kristo amedhihirishwa kama ndiye mwanakondoo aondoaye dhambi, kama vile tunamwamini, na hivyo yeye alimwaga damu pale msalabani kwa ajili ya wote, na alimwaga mara moja. Ni kondoo wangapi wangechinjwa leo? Ni fahali wangapi wangechinjwa leo? Na hata hivyo, si kila mtu ana kondoo na fahali wa kuchinja kufunika dhambi.
Good Friday is marked with fasting and prayers, as well as procession, reenacting the crucifixion through the way of the cross.
Kwa hivyo tunamsherehekea Kristo kuwa ndiye Pasaka yetu kama mwana kondoo aondoae dhambi. Kwa hivyo wakati wa Israeli ama wale Wayahudi wanasherehekea kidini kulingana na Torati ama na amri zile ambazo wako nazo na manabii wale wa kitambo, Agano Jipya limedhihirishwa kwetu sisi wa Kristo ili tusherekee Pasaka kama vile kwa msimu wa kusherekea Pasaka Kristo alisulubiwa na akawa ndiye Pasaka yetu, mwana-kondoo wa Mungu.
The most important events in the Christianity are the death and resurrection of Jesus Christ, who Christians believe is the Son of God and whose life and teachings are the foundation of Christianity.
Mfalme wa mataifa, wewe ni wa thamani sana, mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa.
Reverend Peter Ratori of Shalom Miracle Church in Bungoma Town joined other Christians to mark the day.
Heshima.
Majina yangu naitwa Mchungaji Ratori wa kanisa la Shalom Miracle Church. Tuko hapa Bungoma nyuma ya Rockstar Hotel. Hapo ndipo tunakutana kila siku kwa lunch hour, asubuhi kwa morning glory na vile vile Jumapili kwa ibada zetu nne. Wakati huu wa Easter ni wakati ambao tunasherekea kufa na kufufuka kwa Yesu, na ni sherehe ambayo iko very significant sana katika kalenda ya Wakristo kwa sababu kama Yesu hangefufuka hakungekuwa na hope ya Christianity. Tafsiri yake ni kwamba what makes kufa kwa Yesu kunakuwa unique ni kwa sababu hakufa tu akabaki kaburini kama watu wengine, lakini alifufuka. Lengo la kufa na kufufuka kwa Yesu ni kwamba alipeana maisha yake kwetu ili tuwe na matumaini ya kuishi, tuwe na uokovu, tuwe na uzima na hope ya milele. Mambo haya hatukustahili hata kidogo, tulipewa tu kwa neema na huruma ya Mungu.
He called on his fellow Christians to maintain purity during the Easter event.
Wito wangu kwa Wakristo wakati wa Good Friday, kesho tuko na Saturday, tunaingia Sunday na Easter, ni kwamba tusherekee sherehe hii kama inavyostahili. Jumapili iliyopita nilikuwa naongea kuhusu the Resurrection Week, na nikawa naambia watu ni jambo mbaya sana mtu kukununulia nguo mpya, a new brand shirt, na ipate umeweka kwa mlango kama duster. How does Jesus feel akiwa amepeana maisha yake kwetu na tunasherehekea na ulevi, tunasherehekea na usharati, mtu ambaye alipeana maisha yake kwa ajili yetu? So let us go to church. Weekend hii tuende makanisani tumwabudu Mungu, tuombee taifa letu, tuombee viongozi wetu na tushare kile tuko nacho kwa wale ambao hawana. Let us share food, let us share clothing. Wokovu ni kipawa kutoka kwa Mungu, na kama ni kipawa, let us share that salvation kwa kuwaonea watu wengine ambao hawana chochote, wengine hawana chakula. Tumeona sehemu fulani ya nchi ya Kenya watu wanakufa njaa, wewe unaweza kubakisha. Why don't you skip a single meal na uwe wa baraka kwa watu wengine?
Mfalme wa mataifa, wewe ni wa thamani sana, mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa.
He used the platform to advise Kenyans to maintain peace and order as the nation approaches 9th August polls.
Sasa inamaanisha nini wa Kenya, tukiwa mwaka huo uchaguzi, tukiwa siku ambazo tunaenda kuchagua viongozi? Sisi wote hatuwezi kuwa leader, sisi wote hatuwezi kutawala at the same time. Tuone kwamba mtu mwingine akifaulu na mwingine hajafaulu, kubali tu kukaa chini na uweke amani. Amani ya taifa hili yanamata sana kuliko interest ya mtu mwingine ama mtu mwingine. Tusigawanywe kwa dini, tusigawanywe kwa vyama, tusigawanywe kwa chochote, kwa sababu pamoja na mambo haya yote, baada ya uchaguzi tuna taifa la kutunza, tuna watoto wanaenda shule, tuna ibada tunaenda kufanya, na kuna mambo yatakuwa yanaendelea. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, ni vigumu sana kufanya chochote katika maisha unaishi leo katika mazingira haina amani. Hata kwa ndoa ikikosa amani, hakuna kitu utafanya. Taifa likikosa amani, hakuna kitu tutafanya. Na ninakukumbusha tu, hata tukafanya uchaguzi mara 10, tutapata rais mmoja tu, gavana mmoja, senator mmoja, MCA mmoja, au viongozi ni mmoja mmoja tu. Out of 50 million Kenyans we only get one president. Kwa hivyo ninaomba tu wapendwa ambao mnafanya uchaguzi wa primaries, wale tutafanya uchaguzi mwezi wa 8 ambao sasa ni uchaguzi wa kutupatia viongozi, tudumisha amani. Mtoto wa mtu asikufe kwa sababu ya kukusupport. Usikufie mtu kwa sababu unamsupport. Wewe uangalie kwamba tuko na taifa la kuangalia, tuko na maisha tunaishi, na statistics nasema kwamba 80% ya Kenya ni Wakristo. Kwa hivyo sisi walokole ama Wakristo tuweke amani katika taifa letu, na Mungu anaenda kukubariki sana.
For Prime News, Maisha Television, I'm Philip Simiyu.
Wow, happy Easter holidays from us to you. And that takes us for a short commercial break. We'll be back shortly. Stay tuned.
It is a season of seriousness, and only the serious presenters come onto your screen.
Maisha Prime News and Maisha Prime Morning Edition.
My Hustle, My Story. Maisha Prime Weekend.
Rida Kerin Chebet, Millicent Makoha, Brian Gad, only on Maisha TV. Welcome to Amazon Gardens. We are located in Mumias in Kakamega County along Bungoma Mumias Road. The garden and hotel is a well set up resort that offers its guests the best of both worlds, with a professional staff that ensures all your expectation is surpassed. Amazon Garden is home away from home every season, with offers of delicacies that awakens all your senses.
You can secure exquisite experiences at Amazon Gardens with additional offers in accommodation and conference facilities under a conducive environment. We have study rooms, and all guest rooms in the hotel are equipped with a flat screen TV. The hotel also has a baby swimming pool of its own kind. We also have a continental bed and breakfast, outside catering services and conference facilities. Every experience and food is at an affordable price, which simply paints a picture of a conducive environment that is home away from home. Its closeness to the Bungoma Mumias Highway and Kisumu International Airport makes your visit and family's visit easier. There is enough parking space and security is guaranteed. Book us today. Call 0711 592174 or 0759 012480. Our social media pages are Amazon Gardens Mumias. Visit us in Mumias Town, beside Lexo Petrol Station, Kakamega County, along Bungoma Mumias Road. Welcome to Amazon Gardens. Gospel Believers Fellowship Bible College, located in Bungoma at Gospel Believers Fellowship Church next to Huduma Center, invites you to take courses in Bible studies. The Bible College offers 57 basic Bible courses, with every class filled with transformational truth with a focus on growth and development in academic smarts. Gospel Believers Fellowship Bible College is a non-denominational college that helps in your understanding of the scriptures.
We have 54 courses that we carry out to our students. Tuko na diploma level 1 na diploma level 2.
We have morning classes at 10 a.m. and evening classes at 3 p.m.
Tangu nianze sikujua ministry gift ni nini. Sasa nimejua.
The college is in collaboration with International Victory Bible Institute IVBI in Oklahoma in USA and runs 3 semesters per year. The courses are designed for anyone who wants a focused, organized, and thorough study of the Bible. Our mission is to equip people to practice the kingdom way of life and become mature disciples of Christ.
Kwa majina ni Patrick Wanyonyi Wasike, ni mwanafunzi wa theology katika shule hii.
Mwanafunzi anapojiunga na chuo cha Biblia analipia tu production ya vitabu, kwa sababu tunafanya kitabu kimoja shilingi 200 na tuition fee tunafanya shilingi 1000 per semester, yani katika msimu mmoja wa kusoma. Mafundisho haya ni si ya dini moja, ni mafundisho ambayo katika kimombo tunasema it is interdenominational.
Welcome to Gospel Believers Fellowship Bible College. Contact us today, 0724 039 828, 0724 039 828, or you can visit our offices at Gospel Believers Fellowship Headquarters Church next to Bungoma Huduma Center. Gospel Believers Fellowship Bible College, teaching you to know Christ. Kisiwa Technical Training Institute is a leading technical training institute committed to offering high-quality education in the process, produce highly skilled, knowledgeable, and responsible graduates in the field of engineering, science, and technology. We provide high-quality education in Kenya and beyond, offered by a dedicated team of lecturers for globally competitive skills in TVET, innovations and research solutions for socio-economic prosperity. You can apply for a diploma or a certificate course in electrical engineering, information and communication technology, social work and community development, agriculture and agricultural engineering, hospitality and institutional management, building and civil engineering, business studies, secretarial studies, among many.
We offer both online learning and blended learning through e-learning. The institute does not charge any fee for admission application forms. Apply now. Kisiwa Technical Training Institute is located in Kabuchai in Bungoma County. Under Kisiwa Technical Training Institute, you get quality training under modern facilities, library, laboratory, playing grounds and courts.
Once you enroll with us, you are assured of, out of the total fees for the year, 56,420, the government is going to pay for you 30,000 shillings.
For more information, contact us on 011 0096 090, 011 0096 090. You can also send your application to PO Box 657 Bungoma. You can write your email to info@kisiwatech.ac.ke. Kisiwa Technical Training Institute, a center of excellence in TVET research and innovations.
Are you looking for a reputable technical institution to enhance your technical skills? Look no further. Kongoni Technical and Vocational College is an approved technical training institute by TVETA, a college committed to providing you with quality programs and services that will enhance and enrich your technical hands-on skills to meet societal needs. It is a top-rated technical and vocational college in provision of training, innovation, and action research in Kenya and beyond. We provide quality technical vocational training and research in collaboration with stakeholders to produce highly skilled and innovative human resource. We offer certificate in general agriculture, diploma in entrepreneurial agriculture, diploma in general agriculture, artisan in storekeeping, certificate in computerized secretarial, certificate in supply chain management, certified in information studies, certified public accountant, diploma in accounting, diploma in supply chain management, certificate in ICT, diploma in ICT, certificate in welding and fabrication, diploma in welding and fabrication, certificate in hairdressing and beauty, diploma in fashion design and clothing, certificate in fashion design and clothing, among many. Kongoni Technical and Vocational College is located in Likuyani Sub-County, next to Likuyani Sub-County Headquarters along Kitale Eldoret Road. For more information, contact us on 0721927458 or 0712114908. You can also send your application box T205 Matunda or write to us on email to kongonitvc@gmail.com. Kongoni Technical and Vocational College, technology and innovation to meet societal needs.
A strong woman knows she has strength enough for the journey. But a woman of strength knows it is in the journey where she will become strong. Join Irene Mumbo Bushebi and Rita Kering on Prime Women Talk every Wednesday from 8 p.m. Exclusive.
Get and diploma courses from Center of Excellence in Building and Civil Engineering. If you want to get your career going, then Navakholo TVC is the right place for you. You can apply for diploma or certificate course in building and civil engineering, electrical engineering, music studies, information and communication technology, social work and community development, agriculture and agricultural engineering, hospitality and institutional management, business studies, secretarial studies, among many. Apply now. Navakholo Technical and Vocational College is located in Bunyala Central Location, Navakholo Sub-County in Kakamega County. At Navakholo Technical and Vocational College, we also have computer laboratory, land survey room, library. For more information, contact us on 0721 58 9977, 0721 589977, or you can email us to navaholotc@gmail.com or info@navaholotvsc.ke Kakamega, or visit our website www.navaholotvc.sc.ke. Navakholo Technical and Vocational College, Center of Excellence in Building and Civil Engineering.
The stage is set. The time is now. Credible news. It is Prime News. Only on Maisha TV. Prepare for the beast. Informative. Authoritative. Unbiased. Welcome to Maisha News.
Well, glad you tuned into Maisha TV every day here on Maisha Prime News. We air features from different schools across the country. Let's have a look at what Millicent Makoha prepared for us today on our education segment.
The message here is that education is essential for protecting and empowering society as a whole. A community made up of well-educated and invested citizens has the right ingredients to thrive. At the end of the day, it is not merely the ability to recall facts and figures that matters, but the power to seek and spread the truth. Rihaya Mixed Secondary School, located in Butula Sub-County in Busia County, is one of the learning facility focused in enabling the nation to eradicate illiteracy in the surrounding community, as Maketso Peter, the school principal, narrates.
Mimi nafikiri kwa majina ninaitwa Mwalimu Maketso O. Peter, nikiwa mwalimu katika shule hii ya Mseto ya Mtakatifu Petero Sirihaya, ikiwa hapa Butula Sub County, gatuzi ndogo la Butula. Kwa uwezo wake Maulana, pia mimi ndiye mwalimu mkuu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo. Alafu huwa nawafunza wanafunzi hawa somo la fizikia na kemia. Sasa nikiguzia kidogo kuhusu shule hii ya Mtakatifu Petero Sirihaya. Shule hii ilianzishwa mnamo mwaka wa 2004 kutokana na yale maono ambao stakeholders mbalimbali walikuwa nayo ya kuona kwamba waweze kujaribu kadri ya uwezo wao kuendeleza elimu ya wanafunzi ambao wanatoka kutoka kijiji hiki karibu hapa na labda wengine kutoka mbali kidogo, wale ambao hawakuwa na uwezo wa kuendelea na masomo yao shule zingine za mbali. Sasa ikakuwa kwamba nafasi iweze kupatikana ili shule iweze kujengwa hapa, na inaendelea kuwasaidia vizuri, kwa sababu upande wa masomo shule inaendelea vizuri.
The school has posted an admirable grades in the previous KCSE exams, which triggered high enrollment in the school.
Tangu wakati huo mwaka wa 2008, wakati wanafunzi walikuwa na wanafunzi wa kwanza walifanya mtihani wao wa kitaifa wa kwanza, walijaribu kufanya vyema. Tangu wakati huo mwaka wa 2009 mpaka wakati huu tumekuwa tukipata wanafunzi ambao wanaelekea kwenye vyuo vikuu.
Kama kwa mfano mwaka uliopita tumekuwa na wanafunzi 14 ambao walielekea vyuo mbalimbali vikuu, vyuo mbalimbali vya katikati ya makadri, na wengine nafikiri walifanya vizuri. Na pia tangu mwaka wa 2007 na 17 mpaka wakati huu wamekuwa kuwa na positive improvement, positive index. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ni la kujivunia, na tuna imani kwamba hata mwaka huu pia wataweza kufanya vizuri, kwa sababu tukiangalia pia ya Migo, mtihani wa ACK Diocesan Nambale pamoja na Butula Sub County Joint Exam walifanya vizuri.
Apart from academics, Sirihaya Mixed Secondary School also participate in both curriculum and co-curriculum activities such as drama, volleyball, athletics, music, among others. The school being mixed school, the discipline is paramount among the students. The students have appreciated the school management led by Mr. Peter Maketo, the school principal, for their dedication to achieve the school objectives.